Amen.
Lakini na Samsoni akaenda beyond the rules ya wana wa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Amen.
Akaenda akapatana na kahaba fulani.
Yes.
Alipopatana ule kahaba usiku wa manane.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wakaanza kumpangia vita.
Mm.
Vita vinapangwa usiku wa manane. Ndio maana nimekuambia kwamba huku lione mchana, vilianza usiku.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili uone vimedhihirika mchana, vilianza usiku.
Yes. Amen.
Na ukiona vimekuja na nguvu sana mchana, hukuamka usiku kupambana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunavimalizanga nguvu wakati wa usiku wa manane.
Amen.
Unapokuwa unaamka asubuhi, usiku wa manane unakamata anga ya magonjwa.
Yes. Yes.
Asubuhi unapata mtoto ameamka mgonjwa. Useme eti Mungu hajasikia.
Yes.
Hiyo homa ilikuwa ikuje na kasi ingine mbaya sana.
Amen. Amen.
Ilikuwa imalize mtoto. Kwa hiyo ikija unaambia nimekugundua.
Yes.
Kumbe ni wewe nilikuwa napambana na wewe usiku wa manane.
Yes.
Kumbe wewe ndio uliniamsha usiku wa manane.
Amen. Yes.
Nilikugundua kuanzia usiku na sasa hauna mamlaka.
Amen. Amen.
Nilishakumaliza usiku wa manane.
Yes.
Pokea uhai mwanangu.
Amen.
Anamutaka nguo yangu. Baba, nguo si nimekuania nguo hizo vai. Nataka hiyo, vita vinainuka hapo. Usianze kubishana. Ni ile anga ulikamata usiku.
Yes.
Ni ile anga ulivuruga usiku.
Yes. Amen.
Lazima ije kutishatisha, uniulize ulikuwa unanipigia nini? Ulikuwa unadhani sitakuweza?
Yes.
Mwambie nilishakugundua usiku wa manane.
Yes. Amen.
Nilishapigana na wewe usiku wa manane.
Amen.
Hauna nguvu tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ila ili vitu vitokee mchana, lazima vilianza usiku wa manane.
Yes. Yes.
Haleluya. Kwa hivyo usiwange mshindani mshindani wakati mwingine.
Amen. Yes.
Usianze kujitetea tetea wakati mwingine.
Yes.
Mwambie Bwana, ulinipigania usiku wa manane. Hii ni dhihirisho tu ya kwamba ulikuwa na mimi.
Mm. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Samsoni akamushwa usiku wa manane. Alamu ikalia usiku wa manane. Akasikia akinong'onezea akiambia kwamba kuna vita vikali vimeandaliwa mbele yako. Haleluya. Maana wale wakuu wa mji walijipanga wakasema, anayejifanya ana nguvu ameingia kwa mji wetu.
Amen. Yes. Yes.
Inapofika asubuhi tutamwangamiza.
Mm. Amen.
Haleluya. Nasikia vile maandiko yanasema inapofika asubuhi tutamwangamiza.
Amen.
Akaambiwa amka, kuna mbinu zinapangwa, kuna vitu vinapangwa. Hapo imagine, hapo hapo alikuwa anapangia kummalizia.
Yes.
Hapo hapo ndipo Samsoni alienda akanyanyua lile geti.
Amen. Yes.
Mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Kitabu cha Waamuzi mstari wa 6, 16,
16, 16.
mstari wa kwanza hadi wa tatu. Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko nasema hivi: Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Mstari wa pili, watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo.
Amen.
Amen.
Nimekwambia usiku ni usiku wa vita.
Yes.
Watu wanapanga kukuangamiza. Watu wanapanga kukuona usifanikiwe.
Yes. Yes.
Wanataka kuona ile ndoa yako haisongi.
Amen.
Wanataka kuona hautafanikiwa.
Yes.
Lakini usiku wa manane Samsoni akanyanyuka, akamwambia Mungu, niko hapa.
Amen. Yes. Amen.
Hiyo ndio unayokaa watu wanapenda unapokaa hapo. Nasikia huo mwili uko nao, watu wanapenda vile unavyokaa na huo mwili. Si wote wanaopenda.
Yes.
Unapoamka asubuhi, hata nisikie umenisengenya mama kanisa, ninajua ni ile anga nilikamata usiku.
Yes. Amen. Yes.
Ninajua ni ile anga nimevunjana naye usiku.
Yes.
Kwa ninaamka nikiwa na ushujaa, maana mimi wako ni wale watu hawajui kuamka usiku wa manane.
Amen. Yes. Amen.
Maanake unapoamka usiku wa manane ukiomba, vita vimekatwa.
Yes. Amen.
Unajipatanga na ujasiri. Unaambia mama Kiblesi umesema, umefanya.
Yes. Amen.
Lakini kuna kitu unasikia Roho akikwambia kwamba mimi ni wakati wangu.
Yes. Amen.
Tumikia Mungu, nilikuita kwa kazi yangu, fanya kazi.
Yes. Amen.
Kuna kitu inakutia moyo kwa sababu ulipigana vita usiku wa manane. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Twende kwa Gideoni. Gideoni akawa anataka kupigana na Waamaleki. Alipokuwa anataka kupigana na Waamaleki usiku, akachukua armies, wanajeshi. Alipokuwa amechukua wanajeshi, Mungu wa usiku wa manane akaanza kumpa mwongozo.
Yes.
Alishuka na wanajeshi 20, 22, is it 22,000? Akaanza kupunguziwa.
Alipobaki hawa watatu, hapo bado ni usiku wa manane.
Yes. Mm.
Gideoni akaambiwa, nao enda na hawa, katika hawa niliyokupa nitakupa ushindi, nitakupa ushindi.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Gideoni akatoka na wao, akaanza vita na wao.
Yes.
Alipofika katika mji wa Meleki, haleluya, haleluya.
Yes. Amen. Amen.
Gideoni alitoka na ushindi.
Yes.
Gideoni alitoka na ushindi.
Amen.
Gideoni alipigana vita usiku wa manane na akatoka na ushindi.
Yes. Amen.
Fungua nami katika Waamuzi 7:9.
Shuka pamoja na Pura mtumishi wako kambini. 11. Nao watasikia wanayosema, na baada ya haya mikono yako itatiwa nguvu, ushuke kambini. Ndipo akashuka pamoja na Pura mtumishi wake hata kufikilia mwisho wa watu wenye silaha waliokuwa kambini. Mstari wa 12. Nao Wamidiani na Waamaleki na hao wana wa mashariki walikuwa wametua bondeni mfano wa nzige kwa wingi, na ngamia zao walikuwa hawana hesabu, mfano wa mchanga wa ufuoni kwa wingi. 13. Hata Gideoni alipofika, tazama, palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa akimhadithia mwenziwe ndoto, akasema, tazama, naliota ndoto, na tazama, mkate wa shairi piga hata hema moja, ukaipiga hata ikaanguka, nao ukaipindua hata ikalala chini. 14. Mwenzake akamjibu akasema, habari hii haikosi kuwa upanga wa Gideoni mwana wa Yoashi mtu wa Israeli. Mungu amewatia Wamidiani na jeshi lote katika mkono wake. 15.
Hapo hapo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Gideoni alipoamka usiku wa manane, alipoenda kupigana na Waamaleki, Mungu alimwambia kwamba tazama, nimewaweka mikononi mwako.
Yes. Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wakati wako ushindi.
Amen.
Amen, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Ataweka ushindi mikononi mwako.
Yes.
Wakati umeamka usiku wa manane kupambana na anga ya kwenu.
Yes.
Usifikiri anga ya kwenu inapenda unapoamka.
Yes. Amen.
Unafikiri inapenda? Unafikiri waganga wa kwenu wanapenda? Huo mji unapenda? Lakini unapoamka usiku wa manane kupigana nao, kuna mtu wa pili ambaye ameweka ushindi mkononi mwako.
Yes.
Pigananga kana kwamba hautapigana tena.
Amen.
Ukianza kukamata anga ya mji wa kwenu, usibembeleze ni ya nyanya yako, ni ya mamako, ni ya babako.
Yes. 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 Yes.
Pigana nayo, pigana nayo, usiwe unabembeleza.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya!
Amen.
Maana ameweka mikononi mwako ushindi. Mtu wa pili ako pamoja na wewe.
Yes.
Simama kwa ujasiri.
Amen.
Na ole wako unapopigana ukiwa mdhaifu mdhaifu. Ile anga ikikushinda nguvu, maana umeenda kuchokora majini waliolala. My friend, watakurarua vibaya. Haleluya. Usiamkenge usiku wa manane ukiwa mdhaifu mdhaifu. Haleluya. Kwanza ukiona uko mdhaifu mdhaifu, weka ka worship kidogo.
Amen. Yes. Amen.
Unastahili kuabudiwa, unastahili yewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili yewe. Haleluya.
Amen.
Unatia, unajitia nguvu, unajitia nguvu. Usiingie kupambana vita vya usiku ukiwa mdhaifu.
Yes.
Ukiona umeamka na kausingizi usingizi, anza kuweka ka worship kidogo kakutie nguvu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Unapata unapomaliza ile worship, unajisikia nguvu za ajabu. Kamata kisawasawa, maana wakuu wa anga wa kweli nao pia wako vitani, wameinuka.
Amen. Yes.
Kwa hivyo ukianza kupambana nao, pambana nao, usiwaonee huruma.
Amen. Amen. Yes.
Wewe ninapambana nao. Babu yangu akiamka asubuhi nikimpata amekufa. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Vita vya kiroho si vya kubembeleza. Haleluya. Kwa hivyo ukiamka unapambana, pambana vizuri, pambana vizuri. Kamata kama ni anga ya mji, kamata vizuri.
Yes.
Usikamate ukiwa mdhaifu mdhaifu.
Amen.
Kamata kama ni anga ya mji huu wa Kasonzo, kamata vizuri.
Yes.
Roho isiyotaka watu kuomba, roho ya majini na mapepo wa mji huu unakamata, unasukasuka.
Amen. Yes.
Roho ya kuregesha watumishi wa Mungu nyuma unaikamata na ushujaa, unavuruga pasipo kusinzia, unapambana nayo.
Amen. Yes. Amen. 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 Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ukiamka asubuhi.
Kuna kaushindi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Umeombea anga ya mji, umwambia Bwana tawale watumishi wa Mungu.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaamka asubuhi unapata kanisa limefunguliwa.
Yes.
Unamwambia Mungu na kushukuru. Kumbe kukamata anga kuna manufaa, kuna faida.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio unakubali kulala usiku wa manane. Sio unakubali kulala usiku wa manane. Amen. Tuende kwa haraka, niko na vitu vingi. Wakati huo ni that's God's judgment inafanyikanga huo usiku wa manane. God's judgment. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
God's judgment, maamuzi ama nini, hukumu ya Mungu inafanyikanga huo usiku wa manane.
Amen.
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 Wakati Herode alikuwa akizuilia wana wa Israeli kutoka, akapewa vitisho vya kwanza hakusikia, akapewa vitisho vya pili hakusikia.
Yes. Yes. Amen.
Lakini kuna siku moja usiku wa manane, Mungu akazungumza na Musa, akasema nitaanza kuangusha hukumu yangu katika mji huu, ninaenda kuangusha hukumu yangu, na kila mmoja, kila mwazao wa kwanza utaangamia.
Yes. Amen. Amen. Yes. Yes. Amen. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Fungua nami katika kitabu Exodus 11:4.
Kitabu cha Kutoka mlango wa 4 mstari wa 11. Au ni nani afanye mtu kuwa bubu au kiziwi na mwenye kuona au kipofu? Si mimi Bwana?
11 Exodus
Pole, nimesoma mlango wa 4:11.
11:4.
Usiku wa manane mimi nitatoka nipite kati ya Misri. Mstari wa 5, na wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri watakufa, tangu yule mzaliwa wa kwanza wa Farao aketie katika kiti chake cha enzi, na hata mzaliwa wa kwanza wa huyo kijakazi aliye pale nyuma ya jiwe la kusagia, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Mstari wa Amen.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni wakati wa Mungu, wakati Mungu hutoa hukumu. Amen. Amen. Wakati wana wa Israeli walipokuwa wamefungiwa na huyu King Herod, alipopewa vitisho kadha wa kadha havikufanikiwa. Amen. Lakini wakati tu mmoja, usiku tu mmoja wa manane, Mungu akaamua leo liwalo na liwe, nitatoa hukumu yangu. Amen. Na kila mzaliwa wa kwanza atakufa, aidha ni kwa mnyama, aidha ni kwa watoto, aidha ni kwa vitu vyote, kwa wanyama, watoto, wajakazi.
Amen.
Amen. Vitakufa.
Amen.
Wakati wa kutoa judgment yake na kumwambia Bwana enough is enough. Bwana Yesu apewe sifa. Na kumwambia Mungu enough is enough.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hapo Mungu hushuka na kutetea walio wake.
Yes.
Wana wa Israeli walikavwa na damu ya Kristo.
Amen.
Kila mlango uliwekwa damu ya Kristo, na Kristo akawafunika moto.
Yes. Amen. Amen.
Amefunika familia yake kwa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Hukumu inapopita haipati wana wa Mungu waliesimama katika zamu.
Yes. Yes.
Magonjwa yanapopita usiku wa manane haitawapata waliesimama katika zamu usiku wa manane, maana wamefunika familia zao kwa damu ya Yesu.
Mm. Amen. Amen. Yes.
Wamefunika wanyama wao, mifugo yao, kazi zao kwa damu ya Yesu.
Amen. Amen.
Kwa hivyo hukumu inapopita haikupati unapokuwa umesimama katika zamu ya Kristo. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hivyo usiwe mtu wa kulala.
Amen. Yes.
Attack zingine zinakupata kwa sababu umelala, haujafunika watoto wako kwa damu ya Yesu. Napata mtoto anaanza kunyonga usiku, napata mtoto anaanza kulia usiku, mtoto analia usiku. Amuka, teka anga, funika watoto wako kwa damu ya Yesu.
Amen.
Wakati wanaanza kurusha mambo yao, umefunika tayari watoto kwa damu ya Yesu.
Yes.
Mifugo yako umeifunika kwa damu ya Yesu.
Amen.
Wakati wanaanza kurusha mishale yao, haikupati, maana umeanza kutanguliza damu ya Yesu.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ni wakati wa ukombozi na kufunguliwa. Wakati huo wa usiku wa manane ndio.
Wakati wa ukombozi. Yesu apewe sifa. In that the middle of the night, hapo ndipo deliverance inafanyika.
Amen. Yes. Amen.
Inafanyika kwa wale walioamka usiku wa manane na kupigana vita.
Amen.
Ni wakati wa ukombozi na kuwekwa huru.
Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunaona watumishi wa Mungu usiku wa manane tetemeko kuu likafanyika.
Yes. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nimekuambia kwamba ni wakati wa kufunguliwa na kukombolewa.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama ni nira za kwenu zilikufunga, ni madhabahu, hapo ndio deliverance inafanyika.
Yes. Yes. Amen.
Hapo ndio ukombozi unafanyika.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Fungua nami katika Acts 16:25.
Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 16 mstari mdogo wa 25. Maandiko yanasema hivi: lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. 26. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya Yes.
Kukombolewa na kuwekwa huru. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Walipokuwa wamefunga Paulo na Sila gerezani kwa minyororo, walipokuwa wamefunga usiku wa manane, wakaanza kuimba na kumsifu Bwana, wakaanza kumwambia Yawe uinuliwe, Yawe upewe sifa, Yawe utukuzwe, jina lako liinuliwe.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Yes. Amen. Yes.
Milango ya gereza wakakombolewa, wakamsifu Bwana kwa mioyo yao yote.
Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unapoamka usiku wa manane, unapopigana vita usiku wa manane, kuna kamba huwa zinaanguka, kuna mnyororo huwa inakuachilia, kuna vifungo huwa vinakuachilia.
Yes. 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 Amen.
Kama umefungwa kwa damu ya ukoo, kuna vitu huwa vinakuachilia, unawekwa huru, unaanza kumtukuza Bwana.
Yes. Yes. Amen. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sijui nini kimekufunga, sijui nini kinakufanya usipate upenyo wakati wa usiku wa manane.
Amen. Yes. Yes.
Huenda ikawa ni miungu ya kwenu, huenda ikawa ni madhabahu ya kwenu yanakufunga usipate kufunguliwa.
Amen. Yes. Yes.
Siku ya leo, masaa haya, anza kuamka usiku, anza kumwita Bwana, minyororo ikafunguke, ukawekwe huru, ukamtukuze Bwana.
Amen. Yes. Amen. Yes. Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Usiwe mdhaifu wa kuamka usiku, usiwe mnyonge wa kumwabudu Mungu usiku wa manane.
Yes. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Haswa jitenge mbali na mume wako, jitenge mbali na watoto wako, anza kumwita Bwana, anza kumwita Bwana.
Yes. Amen. Yes. Amen. Amen.
Minyororo ya kwenu itakuachilia, vifungo vya kwenu vitakuachilia. Enda ni katika ndoa, enda ni kwa biashara, utawekwa huru.
Yes. Yes.
Haleluya, haleluya. Tumwombe Mungu, tuingie kwa maombi, tuzame kwa maombi tu tutafunguliwa, kwa maombi tu tutawekwa huru. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Vita vingine hatuviwezi peke yetu, pasipo Mungu kupata mtu wa pili kukaa pamoja na wewe. Ni lazima uamke tu umwambie Bwana, peke yangu siwezi. Vingine ni vikali. Usiwe mtu wa kujitetea tetea peke yako.
Yes.
Mwambie no, Mungu, ninaamka masaa haya, ninajua niko peke yangu, ninajua Baba unashuka utanishika mkono.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Anza kuongea, anza kuzama kwa maombi, na Mungu wa mbinguni atakupigania.
Amen.
Haleluya, haleluya. Siku umepigana navyo katika anga ya kiroho. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Tusiwe wadhaifu wa kuamka usiku wa manane. Tumeona jinsi wenzetu walivyojitwalia utukufu usiku wa manane. Tumeona vile watu walivyofunguliwa usiku wa manane. Tumeona Bwana vile watu walivyobadilishwa majina wakati wa usiku wa manane walipoamka kuomba. Haleluya. Sijui wewe umefungwa na nini? Sijui ni udhaifu gani umekufunga. Na nataka tu tusimame umwambie Mungu, shetani nimekugundua, shetani nimekujua. Kumbe unajua ninapoamka usiku wa manane kuna vitu huwa napokea, kuna vitu huwa nabadilisha. Ambie Mungu usiku wa leo akupe nguvu, akupe ufahamu wa neno lake, Na maisha yako inakufanya usiamke na kutafuta uso wa Bwana usiku wa manane katika jina mweleza.
Asante Bwana, asante Yesu. Hakuna mwenye nguvu kama zako Bwana.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna kufananishwa na wewe Yahweh.
Asante Bwana, asante Yesu.
Jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe Baba.
Asante Bwana, asante Yesu.
Kila roho ya udhaifu, kila roho ya unyonge, usiku wa manane unapoamka kutafuta uso wako, madhabahu ya kwetu hayataki, miungu ya kwetu haitaki, lakini siku ya leo Baba umenipa nguvu, umenipa ufunuo kwa neno lako Jehova, ya kwamba katika usiku wa manane hapo leo ninapokea ushindi katika maombi ya usiku.
Asante Bwana. Wewe ni mamlaka. Ni wewe Yesu, wewe Yesu. Asante Bwana, asante Yesu. Sema leo yetu Bwana, usipiganie Mungu wetu Bwana.
Baba, utenda jambo kamata, kamata, kamata kila roho zinazokufanya usiamke usiku wa manane, zinazokufanya usiombe usiku wa manane.
We worship you, glorify your name.
Kamata masaa haya, kamata masaa haya, usinyamaze, usinyamaze.
Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna Yesu kama wako Bwana.
Omba, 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 mwambie Bwana, kila anga leo sio tangu mimi kuomba, ninaiteka nyara, ninaiteka nyara katika jina la Yesu Kristo.
Baba, unastahili sifa, Bwana. We worship you, Bwana. Hakuna kama wewe Bwana.
Maana wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu wa ajabu, hakuna mwingine aliye kama wewe, hakuna kufananishwa na wewe Jehova.
Asante Bwana.
Pokea sifa Adonai, pokea heshima mfalme wa amani. Wewe ni Ebeneza mfalme, wewe ni Ebeneza mwana wa Mungu, hakuna mwingine aliye kama wewe, hakuna kufananishwa na wewe Jehova. Jina lako ni ngome imara, wanao wanapokuliita Baba hupata uhuru, hupata nguvu. Mwenye uweza, mwenye mamlaka, jina lako linaweza, jina lako linaweza, jina lako linakomboa. Wanao wanapolita usiku wa manane, wacha likakomboe maisha yao, wacha likakomboe ndoa yao, wacha likakomboe familia zao, wacha likakomboe biashara zao, katika jina la Yesu Kristo. Ninateka nyara kila anga inayotuzuia kuomba usiku wa manane, kila udhaifu wa kila aina, anga ya kwetu, madhabahu ya kwenu, damu ya ukoo, madhabahu ya ukoo isiyotaka wewe kuomba usiku wa manane, isiyotaka wewe kupigana vita usiku wa manane, tunakamata kwa jina la Yesu. Kamata, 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 haina uwezo, haina mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Kila ngome za mji zinazoinuka usiku wa manane kuleta udhaifu, kuleta uhofu, kuleta uoga, tunaziteka nyara, tunaziteka nyara masaa haya Baba, tunaziteka nyara. Kuku wanga wa mji huu, kuku wanga wa Mombasa, kuku wanga wa Kasongo, asiyetaka watu kuomba, unateka nyara, unateka nyara, unakomboa nguvu zao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwenye uweza tawala, mwenye mamlaka tamalaki, mwenye uweza onekana kwa watoto wako. Kila usingizi wa kiroho, kila roho ya kuleta usingizi wa kiroho inayofanya mawazo yao yasiweze kuwafafanukia usiku wa manane, inateka anga hiyo, anga ya usingizi wa kiroho, tunateka nyara, tunateka nyara, tunateka nyara kila udhaifu, kila unyonge, kila roho za mji tunaziteka nyara katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana Yesu, asante mwenye uwezo, asante mwenye mamlaka, asante kwa ajili ya watoto wako ambao Bwana umewafungua macho ya kiroho, watakuwa wakiamuka usiku wa manane na kupigana vita vya kiroho, na kupigana vita vya mji, na kupigana vita vya mji wa kwao katika jina la Yesu Kristo. Na kupitia kupigana vita Baba, usiwaache Baba, shuka ukawe pamoja na wao, shuka ukawabariki Jehova, shuka ukabadilishe majina yao, shuka ukabadilishe hali ya nyumba zao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, wape ushindi katika jina la Yesu Kristo. Maana wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu wa ajabu, hakuna aliye kama wewe. Pokea sifa na utukufu, maana unastahili. Na ni kwa jina kuu la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini.